Leo Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Kaskazini tulikuwa na kikao ama mkutano na wadau wa sekta ya mawasiliano kwenye ukanda wetu, kwa maana ya kwamba wadau wa mawasiliano kutoka mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara. Lengo la mkutano wetu kwanza ni kupata nafasi ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta ya mawasiliano, mafanikio yaliyopo na changamoto mbalimbali ambazo wadau wanaziona zipo kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini pia tulikuwa na lengo la kutambulisha rasmi mkataba wetu wa huduma kwa mteja wa TCRA ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu wa 2019. Ndani ya mkataba wa huduma kwa mteja wa TCRA kuna taarifa mbalimbali ambazo ni muhimu kwa wadau wetu wa mawasiliano kuzifahamu. Tumeeleza kuhusu TCRA ni nani, majukumu yetu ya msingi, kazi zetu ambazo tumepewa kwa mujibu wa sheria, lakini pia haki na wajibu wa watumiaji wa huduma za mawasiliano na wadau wa mawasiliano. Lakini zaidi sana ni ahadi ambazo Mamlaka ya Mawasiliano tumeweka, namna gani tunalenga kuwahudumia wateja wetu ama wadau wetu kwenye sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nzuri ya kujadiliana kuhusiana na namna tunavyoweza kuboresha sekta ya mawasiliano kwenye ukanda wetu, na tunashukuru tumepata mwitikio mzuri, wadau kutoka kwenye mikoa yote na kutoka kwenye sekta zetu mbalimbali ambazo zinahusika na mawasiliano. Tumepata mawazo mazuri ya kuweza kuboresha, na sisi tunaahidi kwamba tutachukua mawazo yao na kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwenye sekta ya mawasiliano kanda ya kaskazini. Mambo ambayo tumeyazungumza kwetu Mamlaka ya Mawasiliano na watoa huduma, kwanza ni kuwaomba kupata nafasi ya kuzifahamu vizuri sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinasimamia sekta ya mawasiliano. Kuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano ya kutoa huduma ni jambo moja, lakini kujua kanuni na sheria mbalimbali zinazosimamia uendeshaji wa shughuli husika kwa mujibu wa sheria ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kwanza tumesisitiza uelewa wa wadau kuhusu sheria mbalimbali zinazosimamia sekta ya mawasiliano. Lakini pia tumewaeleza lengo letu la kuboresha huduma. Tunalenga kutoa huduma katika viwango kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tumepata ithibati ya kimataifa, yaani tuko ISO certified na tunafanya kazi kwa viwango vya hiyo ithibati ya kimataifa. Kwa hiyo tungependa pia wateja wetu waelewe, lakini pia wawe na nafasi ya kupima huduma zetu kama zinakidhi viwango ambavyo tumejiwekea. Kwa hiyo hayo mawili yalikuwa ni mambo makubwa ambayo tumeyagusia kwenye mazungumzo ama majadiliano kwenye mkutano wetu.